Mashirika 959 yasiyo ya kiserikali yalikuwa katika hatari ya kuondolewa kwenye sajili baada ya kubainika kuwa yamekosa kuzingatia masharti yanayosimamia mashirika hayo. Bodi inayoshirikisha mashirika hayo ilikuwa imeelezea kuwa yalikuwa yameshindwa kuwajibikia fedha ambazo mashirika hayo hupokea na matumizi yake, na kudai kuwa mengi yalikuwa yamesheheni ufisadi, ufujaji wa pesa na baadhi yalikuwa yakifadhili ugaidi. Muda wa makataa siku 14 uliomalizika jana ulikuwa umetolewa kwa mashirika hayo kuzingatia masharti au yafutiliwe mbali. Hii leo waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ameelezea kuwa baada ya mashauriano na bodi inayosimamia mashirika hayo kumekuwa na makubaliano ya kuongeza muda wa kutimiza masharti hayo.
The decision has already been reviewed. The whatever deadlines that were given yesterday, I think yesterday or the day before, when they've consulted with us, they've already retracted that. So they've given them a lot, I think, a longer time period to comply.
Waiguru anasema mengi ya mashirika hayo yamejitokeza na kutaka kutii masharti na hivyo muda wa siku 14 hungetosha.
Even our own capacity to make sure that we review their documentation, I don't think we'd be able to do it in 2 weeks. And so what we have decided to do is to relook at that.
Taarifa kutoka kwa bodi hiyo inasema kufikia sasa mashirika 59 yamezingatia masharti na sheria tangu kutolewa kwa ilani, ilhali 183 yanaendelea kushughulikia swala hili. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.